Nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba makusudi kuchangia kwenye wizara hii. Hii wizara ni kubwa kweli kweli. Unazungumza maendeleo ya jamii ya Watanzania. Maana yake sisi wote humu ndani wizara zote na sekta tunazungumzia katika wizara hii. Mwenyekiti, hii wizara haina tofauti na TAMISEMI. Tunayemzungumzia hapa ni mtu wa kawaida kabisa, kichochoroni kule kwenye kitongoji. Tunazungumza ustawi wa taifa hili miaka 100 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wizara inachukuliwa kama vyepesi vyepesi sana, kama haina uzito. Hata taarifa ambayo imesomwa na Mheshimiwa Waziri hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, angalia, anakuambia watumishi wa ustawi wa jamii, maafisa, upungufu kwa ujumla ni asilimia 94.6. Wanakuambia fedha za ndani ambazo wameshapewa za maendeleo za kawaida ni asilimia 16.35. Hizo za ndani ni asilimia moja imepewa mwenyekiti. Bajeti imepunguzwa kutoka bilioni 74 imeenda bilioni 67.9. Lakini vile vile mjadala wa bunge hapa kila mmoja anapiga makofi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo ina maana ukiangalia kwa kweli Mheshimiwa Rais nampongeza, ameanzisha wizara ambayo nilijua ina muhimu sana. Sasa ni lazima uongezewe fedha ili kazi iweze kufanyika. Leo namwambia aende kule Ileje, aende Songwe na aende kule Tarime shule sekondari Mliba, ambaye ndani ya miaka hii watoto sekondari wameshapata mimba 40 na wameolewa. Sasa maana yake hiyo ni data za mkoa mmoja umepewa. Hivi tufanye statistics, tuchukue data nchi nzima, ni watoto wangapi shule ya msingi, sekondari wamepewa mimba na wengine wameolewa. Sasa hawa waziri anaendaje? Hana magari, hana watumishi. Kwenye vijiji ni asilimia upungufu 100, hata kwenye kata asilimia zaidi ya 90. Kwa hiyo mwenyekiti, la kwanza, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alianzisha wizara, ipewe uzito na heshima yake, fedha iongezwe badala ya kupunguza katika wizara hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ya msingi sana. Mheshimiwa Waziri anafahamu katika swala la ukeketaji, wilaya ya Tarime imo na mkoa wa Mara umetajwa hapa. Ametaja, alipokuwa anataja mikoa kwa asilimia alicheka. Mheshimiwa Waziri, tutajie namna ambavyo 2015 mikoa ilikuwaje ukeketaji na umepungua kwa kiasi gani kwa sasa hivi. Utaje hapa, kwa sababu jambo hili kwa wilaya ya Tarime linakuwa mishandled. Ni kweli kuna ukeketaji, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wale watu wa Tarime wameingiza kwenye mila na desturi miaka 800 iliyopita. Sasa lazima uende ukae nao, wape elimu kwenye shule ya sekondari, washirikishe viongozi, waonyeshe madhara hayo na watu wabadilike. Huwezi kupeleka polisi ukawa chenji, huwezi kupeleka jeshi. Na kimsingi kule Masanga, Mheshimiwa Waziri, mnakusanya watoto miezi miwili, mnawarudisha kule kule baada ya miezi miwili, wote wanakeketwa. Sasa wale watoto wachukueni wapelekeni kwa vyuo, muwape miundo mbinu, stadi za maisha, wabadilike. Akirudi nyumbani ajitegemee, alafu wafinde wenzao, ndio watakuwa wametusaidia. Lakini mimi mbunge ambaye ni chifu pale haujawahi kunishirikisha. Mimi ni balozi wako mzuri sana. Kwanza mke wangu mimi Msukuma, mimi nimeenda shule, haya mambo naweza nikakataa mahali popote, tushirikishane mambo haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ukeketaji, Mheshimiwa Waziri ametunga mpaka kitabu hapa. Ameandika kitabu cha ukeketaji hapa, kimetolewa Julai 2022. Sasa muulize, amezungumza hapa. Kwa nini waziri hakutaja swala la ushoga hapa? Kwa nini haonyeshi mkakati wa serikali wa kupinga ushoga? Kwa nini hasemi hapa hadharani? Yaani Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri aje hapa asome hotuba yake amalize. Anajua watoto wanarautiwa mashuleni, wananyenyea ovyo ovyo, na kila Mtanzania anajua kuna shida. Kuna NGO ambao wanafadhili watu. Hata kama wazungu wamekuja hapa, tuambie hatutaki ushoga wa Tanzania, hatutaki tabia chafu hapa Tanzania. Na waelewe kama ni misaada wanaleta wakome, waache kabisa. Lazima tuende katika mila na desturi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baba wa taifa Mzee Nyerere Burito alikuwa na wanawake 22. Hiyo ni mila ya Wazanaki na Wakurya. Katika wanawake wale, Mama Mgaya Nyang'ombe, mama yake ni Mwalimu Nyerere, alikuwa mke wa tano. Ndio kapata baba wa taifa Julius Mwalimu Kambarage Nyerere. Amepata heshima ya dunia. Hawa hawataki mila zetu, wanapinga ndoa za mitara. Kule kwetu kwa Wakurya, ukiwa na wake wengi ni utajiri, wana ardhi, ng'ombe, ndio jeshi. Alafu wewe unapinga ndoa za mitara, unapinga mila zetu za nyumba ntobu na nyumba mboke, lakini unataka tusagane, unataka tufanye ushoga. Yaani Mheshimiwa Waziri, hujui kwamba Mwakyembe yuko hapa, Dr. Mahisa Mwakyembe na mwenzake wametangaza hadharani, wanatuonyesha ndoa za wanaume kwa wanaume, wanatuonyesha ndoa za wanawake kwa wanawake.
Wewe unakuja hapa usemi kwamba ni shida ya taifa, usemi ni changamoto. Leo nimesikiliza klipu, mama analia anasema sipewi ushirikiano, polisi wamemtenga, walimu wamemtenga, alafu mwalimu ndo analauti mtoto wa mtu. Mama ana mtoto wa kwanza wa kiume, anamtegemea, anauza maandazi, anasomesha, mtoto analautiwa shuleni. Alafu waziri huwezi kusema hapana, hii haikubaliki. Kama kuna mpango wa kuua Watanzania, Mheshimiwa Waziri Gwajima, jiangalie mama. Mtani wangu ujiangalie. Akiamua kuhakikisha kwamba Watanzania wamechukia sana ushoga. Yaani sisi wabunge wote hapa, hebu niangalie mwenyekiti, niangalie leo mwenyekiti, mimi ukute mwenyekiti niangalie. Yaani leo giant wa Kikuria chief niolewe. Yaani mimi niolewe, nifungishwe ndoa na mwanamume mwenzangu, au na mtoto wangu napambana hapa, napeleka ugali namsomesha, alafu nikute kuna mwalimu kamlawiti, akia Mungu ama zake ama zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, this is very serious. Amesema Noro hapa, nani mbunge wa Igondo. Nataka nikwambie tusichekeane. Kama ni misaada kateni. Kama ni misaada kateni. Hii ni vita kama ilikuwa vita ukombozi bara Afrika. Hii ni vita ya pili ya ukombozi wa fikra. Lazima tusimame. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni vita sawa na vita nyingine. Nyie mawaziri, waheshimiwa wabunge wa Tanzania wanategemea. Hii ajenda ilitakiwa iahirishwe, tujadili hapa mustakabali wa nchi yetu. Watu waliomba dakika, wizara tulichagua wizara hizi tuchangie. Sasa unapunguza muda, ndio sasa kwamba labda sio muhimu. Yaani tukae hapa, watoto wanasoma, wanaolewa, wanaume kwa wanaume, alafu harusi zipo. Kule Dar es Salaam maeneo yanajulikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napendekeza Mheshimiwa Bunge, tusitaniane katika nchi hii. Tumepata fursa, tumepata heshima, tumepata dhamana, lazima tusimamie. Kama Mwalimu Nyerere angekubali ushoga, leo tungekuwa hapa sisi, tungeolewa wote. Kama Mzee Karume angekubali ushoga, tungekuwa hapa wote. Wazee wa zamani wanajua na mila desturi. Tunataka turudi kwenye taratibu zetu mwenyekiti. Turudi kwenye mjadala wa kitaifa, tupige vita ushoga na ulawiti. Kama ni mwanaume aoe mwanamke kwa taratibu ya mila zetu.
Asante.
Kama ni mwanamke atafute mwanamume mchumba aolewe.
Asante.
Anayekuja hapa Tanzania na fedha zake mkononi, msikubali rambaramba, kateni ushoga.
Asante.
Asante mwenyekiti.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Waitara.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi, lakini mwenyekiti, mambo haya yanasikitisha sana. Tungetamani tuone taarifa ya Mheshimiwa Waziri imesheheni uchungu huu ambao waheshimiwa wabunge tunao. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Usawa wa Jinsia. Na ili tupambane jamani na haya mambo ya ulawiti, sijui ukatili, lazima tuhakikishe jamii yetu inakwenda kwa usawa. Tunawaangalia watoto wetu wa kike, tunawaangalia wa kiume, tunawaangalia wanaume na tunawaangalia na wanawake. Tukienda kwa pamoja tutaweza kwenda sawa na hatimaye tunaweza tukafika mahali tukapambana. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nasimama hapa ninaomba rasmi kabisa, kama tunapitisha hii bajeti hii ya maendeleo ya jamii, kama leo tutakubali kuipitisha, namuomba waziri atakaposimama atujibu vizuri haya nitakayosema. Vinginevyo nimuombe Mheshimiwa Rais kwa heshima na taadhima atupe wizara nyingine ya jinsia ya kiume kwenye nchi hii, ama waongeze wanaume, kwa sababu nina sababu nne za msingi kabisa kwamba namna tunavyokwenda hakuna usawa katika kuzingatia makundi yaliyopo kwenye nchi yetu. Wanaume wanaachwa, watoto wa kiume wanaachwa, na hawa ndio wako kwenye sehemu ya riski. Mheshimiwa, nakwenda kwenye vipaumbele vya wizara. Kipaumbele namba 1 na namba 2. Mheshimiwa Waziri anasoma kwenye taarifa yake, kuratibu afua za kukuza usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake kiuchumi, wanaume hawamo. Kuratibu utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wanaume hawamo.
2024 bajeti inayoisha, vipaumbele vyake vya 24 25 hivyo hivyo. Katika eneo la kukuza usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake kiuchumi, anawatengea bilioni 3.2 wanawake, wanaume hawamo. Katika eneo la kiasi cha kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wanaume hawamo, na anawatengea bilioni 3.15. Katika utekelezaji wa majukumu ya wizara, fungu namba 53, pamoja na mambo yote waliotekeleza, anasema ni kuratibu utekelezaji wenye ufanisi wa mashirika yasiyo ya kiserikali na kuratibu utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Wanaume hawamo, vijana wetu hawamo. Ndio maana ninaomba leo hapa tupewe wizara ya wanaume. Hatuwezi kupambana na hivi vitendo kwa kwenda wanawake peke yetu au watoto peke yao bila kuwashirikisha baba zao au bila kuwashirikisha ambao pia wao wanahusika katika matendo haya kwa namna moja au nyingine, na wao ni wahanga kwa namna moja au nyingine. Namba 3, utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Anasema kabisa tathmini iliyofanywa Oktoba 2022 inaonyesha kupungua kwa ukatili wa kimwili kwa wanawake kutoka asilimia 40 mpaka 2015 hadi asilimia 27 mwaka 2022 kwa wanawake. Ukatili wa kingono umepungua kwa wanawake, wanaume hawapo. Wanaume hawafanyiwi ukatili nchi hii? Vijana wa kiume hawafanyiwi ukatili nchi hii? Unataka kuwawezesha wanawake kiuchumi, sawa. Unapowaacha wanaume wakiwa maskini, wanaume wataishi vipi? Hawa vijana wetu leo tusipoweka mipango ya kuwawezesha, watakapokuwa na hitaji, narudia tena kauli hii, watakapokuwa na hitaji la kuoa, watakapokuwa na hitaji waoe, ili yale matamanio yao ya ngono yaishie kwa wake zao, wataoa kwa kutumia nini? Na kwa mila na desturi zetu za Kitanzania, lazima ukatoe mahali, na unaonekana mwanaume lazima utunze familia yako ukishirikiana na mke wako. Leo tumewajengea wanaume kutokuwa na confidence, na ndio maana kundi hili linaondoka linakwenda kwa watoto, kwa sababu watoto wao wanashindwa kujitetea. Wanawake wakubwa wengine wanajitetea, mabinti wengine wanajitetea, sasa wanakwenda kwa watoto wanaoshindwa kujitetea. Nataka kuuliza Mheshimiwa Waziri, wewe unasema wizara yako ni ya usawa wa jinsia, inakuwaje mipango yako ina base kwa wanawake? Leo tunakwenda kupitisha hapa, lakini kama kweli bunge hili, mbunge mmoja amesema labda tukatae, lakini kweli kama bunge hili linakwenda kupitisha bajeti hii, tunamuomba Mheshimiwa Rais atupe wizara nyingine itakayodili na vijana wetu wa kiume, itakayokuwa na mipango ya kupunguza ukatili kwa wanaume, itakayokuwa na mpango wa uwezeshaji kiuchumi wanaume. Leo tunalalamika hata ndoa, watoto leo hata namna ya kuoana sasa hivi ni shida. Mabinti wanalalamika hawaolewi, wanaume watawaoa kwa vipi? Confidence ya mwanaume ni fedha na uchumi. Yaani sasa sisi tumeletwa duniani, Mungu akaona si vyema mwanaume awe peke yake, akatuongeza na sisi wanawake. Sasa leo tunawatoa wanaume, alafu tunataka tubaki peke yetu. Haiwezekani. Kwenye mpango haiwezekani. Sisi tunataka mabinti zetu waolewe na wanaume. Tukiendelea kuwa demoralize watoto wa kiume na wanaume, binti zetu wataoana wenyewe kwa wenyewe. Ndio zinakuja ndoa za jinsia moja. Mheshimiwa Waziri, ukisimama hapa, mimi naomba uniambie kwa nini mipango hii mtakuwa mpango wa nini wa utekelezaji kwa wanawake sasa sijui kwa wanaume inakuwaje? Lazima tuangalie. Huwezi kusema wizara ya jinsia, government works with paper. Government works with paper. Leo utamfuata waziri mwenye nafasi, atakwambia mbona kwenye mpango wako, kwenye hotuba yako haujaweka. Na ninakubaliana na wenzangu wanavyosema, kama mnakwenda kuongeza bajeti ya wizara hii mliopunguza, karudisheni, turudishieni vipengele vya wanaume. Tunataka mpango kazi wa kudhibiti ukatili kwa wanaume na kwa watoto wetu wa kiume. Hawa ambao wamepata ushoga, sijui wanakwenda kwenye masuala ya ushoga, Tunataka mpango kazi utakaoeleza hawa watoto wanasaidiwaje wasiendelee kujihusisha na masuala ya ushoga. Tunataka mpango kazi wa kupunguza umaskini na kwa vijana wetu wa kiume. Huwezi kuwa waziri mwenye dhamana ya jinsia zote mbili unakuja na mpango wa jinsia moja. Na haya mambo ya feminism ndio yanatuletea tabu, yatazidisha ushoga, yatazidisha ulawiti, yatazidisha mambo ya jinsia moja. Lazima wote twende sawa. Tunataka confidence ya watoto wetu wa kiume kiuchumi. Anaweza kwenda kutoa posa, anaweza kwenda kutoa mahali, anaoa ili tamaa zake za mwili amalize kwa mke wake na sio kwa watoto wetu.
Taarifa, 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 taarifa,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
taarifa.
Malizia.
ninaomba tu nimalizie.
Taarifa.
Haya, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, taarifa yako kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipenda kuweka sawa jambo moja, manake nimeona mchangiaji analirudia kila wakati kwamba anaona kama vile wanawake wanapewa privilege sana kuliko wanaume na kwamba anahisi ni tatizo la kimuundo. Hapana. Nilipenda kumpa taarifa kwamba katika mikakati ya kuleta usawa kwenye jamii, mara zote wanaotunga sera wanaangalia kundi ambalo kwa muda mrefu limekuwa likikandamizwa na mifumo ya kijamii na kiuchumi systematically. Kwa hivyo kutoa kipaumbele kwa wanawake, kutoa kipaumbele kwa watoto wa kike ni jambo la msingi, kwa sababu mifumo ya kijamii tayari inatoa kipaumbele kwa wanaume.
Mheshimiwa Jessica, asante Mheshimiwa Jessica, unaipokea taarifa.
Usipokee hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa siipokei.
Sawa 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 sawa, usipokee.
Siipokei taarifa yake kwa sababu kama hayo makundi ya kijamii anaona yanawapaga wanaoshindwa, wanaoonekana wanaonewa. Hivi sasa hivi watoto wa kiume waonewe wanavyoingizwa kwenye ushoga? Mmetoa kipaumbele gani? Taarifa yake siipokei na ninashangaa kwa sababu pia inatoka kwa mwanaume, sijui kwa nini. Alafu daktari. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia kwa kusema, Mheshimiwa Waziri, ukiona umesimama hapo tuambie mpango wa wanaume kuwawezesha na kupambana nao. Mimi nimekwenda Iringa, ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unipe muda nikushuhudie. Watoto walibakwa sehemu moja kwenye mtaa, watoto 17. Nikaenda kufanya mkutano na wanawake na wanaume. Wanaume wakaniambia kabisa, tukienda dawati la jinsia sisi wanaume hatusikilizwi, tunawekwa tu ndani. Wanaosikilizwa ni wanawake. Ndio maana sisi tumeamua kuwaacha wanawake wabaki na watoto wao. Sasa unaona shughuli inayotukuta tukitelekezewa. Lazima kuwa na strong voice kwenye nyumba. Zamani tulikuwa tunaambiwa kabisa, wewe mama amekupiga na miko, amekupiga na fimbo na vijinga vya moto, baadaye anakuambia subiri babako akirudi. Akiingia simba pale lazima ubadilike tabia, unyoke. Leo wanawake hatuwezi kuwalea watoto peke yetu. Ndio maana sasa wanakaa wanakwenda kuwa mashoga, wanakuwa hivi. Tunataka strong voice, tunataka uchumi urudi kwa watoto wa kiume kwenye familia zetu. Mabinti zetu wanataka kuolewa, tunataka wanaume wawezeshwe kiuchumi.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba mwongozo wako kwa kutumia kanuni ya 76 ambayo inatuongoza pia kufuata taratibu tunapokuwa ndani ya Bunge, na taratibu zetu ndani ya Bunge pia wakati wa kuchangia ni lazima kupeana heshima na kila mbunge kumstahi mbunge mwenzake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kanuni ya 71 ambayo inaweka huo utaratibu, kifungu cha kwanza ambacho kina vipengele kadha wa kadha mpaka kipengele cha K Kipengele kile cha J kinasema, kinatuasa wabunge wakati wa kuchangia, tusitumie lugha ambazo zinaweza kuudhi na kudhalilisha watu wengine. Na kwa uhuru wa majadiliano ambao pia unaongozwa na katiba, kwa heshima kubwa ninaheshimu michango ya waheshimiwa wabunge wote. Ninaheshimu pia mchango ambao ulitolewa hata leo asubuhi na Mheshimiwa Waitara, lakini ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwongozo huu uone ni namna gani tunaweza kufanya dhidi ya maneno aliyoyatumia Mheshimiwa Waitara katika kusimamia kile ambacho kilikuwa ni uhuru wa mawazo wakati wa Mheshimiwa Taletale alipotoa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako huo tuone jambo hili tunaweza kulifanyaje.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutoa kuhusu huo utaratibu. Ni kweli Mheshimiwa Hamisi Taletale alimpa taarifa Mheshimiwa Getere, lakini maneno aliyozungumza mimi kwa sababu sio mtu wa mjini sijui alikuwa anazungumzia wadudu ni kitu gani, sikumuelewa. Lakini Mheshimiwa Waitara lugha aliyotumia sio lugha ya nzuri kwa kumwambia mbunge mwenzake, kwa sababu maana yake hairidhishi, haifurahishi. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Waitara aifute hiyo kauli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima ya kiti na kwa heshima ya mwongozo Mheshimiwa Waziri Chief Whip ametoa, naomba niondoe maneno yangu yale ambayo nimempa Mheshimiwa Mbunge, na kwa muktadha huo nimuombe radhi
Kwa hiyo maneno ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Waitara
na Mheshimiwa Taletale naomba apokee radhi yangu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
sawa. Kwa hiyo maneno yamefutwa. Mheshimiwa Hamisi Taletale,
Sini waungwana, nimemsamehe brother yangu. Asante.
nawashukuru wote kwa kuwa wastaarabu na kutunza nidhamu ya Bunge.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.